Wapi? Hapa ni wapi? Hayawi hayawi, hayawi hayawi. Walikuwa wanatuuzia uoga, wanaweka vita, wanasema hatuwezi fika hapa, lakini hayawi hayawi, tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika? Vijana wetu ambao wako hapa, wakati wowote, saa ya kampeni ni vijana, saa ya kurushia watu mawe ni vijana, saa ya kuwekea watu posters, saa ya kushikwa na polisi, saa ya kukula ni wazee. Sasa jamani, vijana watakuwa wakifanya kazi, lakini wakati wa kula mnaambiwa hamwezi kula. Nataka niwaelezee vijana wenzetu, huyu ni Babu kwa sababu bila Babu, bila Babu tabu. Na tunasema baada ya baba, baada ya baba. Kwa ajili ya hiyo na kwa sababu ya hiyo, tunataka tuambie Wakenya wote na Wanabusia ya kwamba hii ODM ya saizi, hii ODM hatuijui, kwa sababu hii ODM saizi ni ya wanabiashara. Saa zile wanaenda State House, wamewacha mama mboga wapi? Wakienda State House kuchukua pesa, vijana wako wapi? Wakienda State House kufanya usherati huko, vijana wako wapi? Wakienda kuchukua pesa, wazee wako wapi? Hii ODM ni ODM Limited. Hii saizi ni kampuni, kampuni ambayo wameamua watengeneze pesa. 2007 ODM ilishinda uchaguzi ya urais. Ilishinda, haikushinda? 2013 ODM ilishinda, haikushinda? 2017 ODM ilishinda, haikushinda? 2022 ODM ilishinda, haikushinda? Kisha saa hizi tunaambiwa ODM haiwezi pata rais, hawataki. Tunaambiwa ODM haitaki deputy president. Wanasema tu wale wadozi wazidi kukula kule juu. Mtakubali, hamtakubali? Wangapi wamekataa hiyo mambo? Kwa sababu ya hiyo tunaambia Dr. Oburu Odinga, yeye ni elder wangu, tunamheshimu, lakini tunasema NDC iitwe, party waweke kwa mkono ya Babu Owino. Tunasema ni Babu kwa saa, bila Babu taa. Jambo la pili, wanatuambia raundi hii hawawezi enda maandamano. Wacheni niwaulize wananchi wa Busia, nini ilifukuza wazungu hapa Kenya? Nini ilifukuza wazungu hapa Kenya? Nini ilileta multipartyism? Nini ilileta multipartyism? Nini ilitupatia katiba mpya? Nini ilitupatia katiba mpya? Nini ilifanya Gen Z aende, nini ilifanya Ruto akimbie kwenda kutafuta Raila? Nini ilifanya Ruto akimbie kutafuta Raila? Nini imepatia Mbadi kazi? Nini imepatia Wandayi kazi? Nini imepatia Oparanya kazi? Nini imepatia washenzi kazi? Maandamano mzuri mbaya? Maandamano mzuri mbaya? Nione kwa mkono wale wanasema tutaenda maandamano.
Na tunasema pia chama cha ODM, chama cha Baba Raila Amolo Odinga, hakuna mtu atauza chama cha ODM. Hakuna mtu atauza chama cha ODM, na hakuna mtu anaweza kuthubutu kumeza chama cha ODM. Na tunasema ya kwamba chochote ambayo chama cha ODM itafanya itatoka hapa kwa wananchi.
Lazima wasikie sauti ya wananchi. Wangapi wamekubali chama cha ODM kisikie wananchi? Ya tatu, chama cha UDA na kiongozi ya UDA wamesababisha kifo ya Gen Z wengi hapa Kenya. Mimi najua hapa Busia kuna karibu watu kutoka Busia karibu watu 15 ambao waliuliwa wakazikwa, wengine wakazikwa mpaka Siaya. Na tunasema hivi, Busia oye! Busia oye! Hatuzungumzi na mtu yoyote mpaka hawa vijana wetu wapate haki zao. Wangapi wamekubali lazima wapate haki zao? Cha nne, Baba Raila Amolo Odinga alisema hatutaki viti, tunataka wananchi wapate haki zao, wale ambao hawana kazi, na tuangalie hali ya uchumi kabla yoyote kudhubutu kutafuta kazi. Sasa tunasema ya kwamba chama cha ODM haiwezi kuingia kwa UDA kamwe, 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 kamwe. Wangapi Busia wamesema hawatawe, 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 hawatawe? Na mimi nataka niseme hapa Busia, katibu mkuu wachiliwa na baba ni Edwin Sifuna, ni Edwin Sifuna. Jambo langu la mwisho, nataka munisikie. Jambo langu la mwisho, ODM ndio inaweza kutengeza serikali. ODM ndio inaweza kutengeza serikali. Hakuna mtu atatulazimisha kuingia serikali ambayo hatukubaliani nayo. ODM ndo lazima itengeze serikali, na ODM lazima iwe na presidential candidate. Wangapi wamekubali tuwe na president? La mwisho kabisa, la mwisho kabisa, tunatoa onyo, tunatoa onyo wale ambao wanafanya biashara na chama cha ODM, wakifika hapa Busia wasiingie hapa Busia, wasiingie hapa Busia. Chama cha ODM na wale ambao wataleta mageuzi katika Kenya ni hawa viongozi mmeona hapa, Bwana Osotsi, Bwana Sifuna, Babu Owino, Caroli Omondi, Caleb Amisi, Kalasinga, Kimuli, tuko wengi sana. Busia oye! Busia oye! Asante sana SE.
Wapi makofi ya gavana wa Siaya? Ruto ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Asante, asante DJ, utalipwa, utalipwa. Ya mwisho, mimi kama katibu mkuu wa chama nilikuwepo pale wakati ambapo tuliandikishana mkataba wa mambo 10 na chama cha UDA. Hiyo mkataba haikukuwa ya kuanzisha coalition na chama cha UDA.
Na inasema hivyo hapo ndani. Jambo la pili, hiyo mkataba iko na signature mbili peke yake. Ya kwanza ni ya Ruto, ya pili ni ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nataka niseme hapa kama wakili, we did not provide for any extension of that agreement. Na date ya mwisho ambayo ile kamati iliteuliwa inafaa itupee ripoti ya mwisho ni tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 2026, chini ya siku 30 kutoka leo ambapo naongea. Kama mtu anaota ati ataenda kuandika extension ya hiyo mkataba, lazima aende Bondo aulize baba Raila Amolo Odinga ampe hiyo idhini ya kuextend hiyo mkataba. Kufikia sasa hakuna kitu ambayo wamefanya kwa hiyo mkataba, na wengine wanatuambia tuandike mkataba ingine na UDA. Kama hawezi heshimu mkataba ambaye baba Raila Amolo Odinga mwenyewe amesaini, mnafikiri ataheshimu ile Oburu amesaini?
Kwa deputy party leader tuko watatu, wale wengine wamenunuliwa na Ruto, lakini yule ambaye amebaki na wananchi ni huyu Godfrey Osotsi. Hebu mnipatie salamu. Sasa iko mtu mwingine alitisha sisi akasema hatutakuja Busia. Tumefika Busia ama hatujafika? Semeni shetani ashindwe, shetani ashindwe. Mimi nataka kusema leo kwamba ODM ya ukweli ni hii mmeona hapa. Ile ODM ingine imewekwa kwa mfuko na William Ruto. Wanafanya mikutano ndani ya hema, wanachukua vijana wanawavalisha kofia ya ODM, wanasema delegates. Sisi tumeamua na safari imeanza leo hapa Busia kwamba tumejitokeza kulinda chama cha ODM. Hatutakubali kamwe kuona Bwana Ruto ananyakua chama cha ODM kupitia mlango wa nyuma. Wangapi wanapinga hii mambo ya Ruto? Hebu nione mkono kila mahali. Na sisi tumesema, wanatuambia kwamba ati twende kwa ndoa na UDA. Nyinyi mnataka kwenda
Hotter than the rest. Better than the rest. Hotter than the rest. Can't test.
Baby go inna the light, nice like the door. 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 Go inna the light,